Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kabla sijakupa taarifa rasmi nikwambie tu kwamba video unaiona hapo ni ya mwisho kuipata kutoka kwa Tundu Lissu akiwa anatembea peke yake, hatumii tena magongo kama ilivyokuwa awali, na ni mara baada ya shambulizi la risasi ambalo liliushambulia mwili wake, na kwa hivyo sasa hivi yuko imara na anatembea mwenyewe bila magongo. Sasa nipe nafasi nikupe taarifa ile rasmi. Miongoni mwa taarifa ambayo ipo na inachapishwa hata kwenye magazeti jana na hata leo nimeona vile vile kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii inasambaa ni kuhusiana na ile tarehe aliyoitaja Tundu Antipas Lissu, huyu ni mbunge wa Singida Mashariki, kwamba anarejea. Tundu Lissu anaeleza kwamba atarejea nchini Tanzania akitokea kule Ubelgiji anakopatiwa matibabu tarehe 7 Septemba mwaka huu, akiwa anatimiza miaka miwili tangu aliposhambuliwa akiwa pale mjini Dodoma. Sasa taarifa mpya ambayo nataka nikufahamishe kuhusiana na yeye ni kuhusiana na ujio huu wa kwake ambako mbunge ni mbunge wa Singida Mashariki ndio. Taarifa hizo zinakolezwa kwa ukubwa kabisa na Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambaye anaeleza yes, Tundu Lissu anarejea. Mbowe ambaye ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni anasema amezungumza na Lissu kuhusu kurejea kwake nchini. Amethibitisha rasmi kuwa tarehe 7 Septemba 2019 anarejea Tanzania. Taarifa za kurejea kwake zimekuwa zikikoleza mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii, huku baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Bavicha wakieleza kuanza kuandaa maandalizi ya kumpokea Lissu ambaye alikuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Ameeleza kuwa safari ya kurejea Dar es Salaam Tanzania itaanza baada ya kukutana madaktari wake. Itakuwa ni tarehe 20 Agosti mwaka huu kwa ajili ya kuangalia afya yake, na kwamba baada ya hapo atakuwa akikutana nao kila baada ya mwaka. Hata hivyo, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe anasema tarehe 7 Septemba ni muhimu kwa watu wanaopigania demokrasia nchini kwa kuwa ilikuwa siku ya shambulizi la demokrasia na kurejea siku hiyo ni historia. Lissu alishambuliwa na risasi ilikuwa ni tarehe 9, ilikuwa ni tarehe 7 Septemba 2017 akiwa nyumbani kwake Dodoma muda mfupi baada ya kutoka kuhudhuria vikao vya bunge mchana wa siku hiyo. Baada ya kushambuliwa, Lissu alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Dodoma kwa matibabu ya awali siku hiyo hiyo, ambapo madaktari wa pale walimsaidia kwa asilimia kubwa pia kutetea roho yake. Baadaye alihamishiwa Nairobi, Kenya, na baadaye akapelekwa Ubelgiji kwa ajili ya matibabu zaidi. Lissu katika siku za karibuni alizua mijadala hasa baada ya kuanza ziara yake katika nchi za Ulaya na Marekani. Bunge nalo liliingilia kati mjadala huo likimtaka arejee nyumbani kama atakuwa amepona, na kwa kuwa pia taarifa ya ugonjwa wake kwenye ofisi ya spika ilikuwa haijafika. Itakumbukwa kwamba kunako tarehe 19 Januari Lissu alihojiwa katika kipindi cha Dira ya Dunia idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baadaye akahojiwa pia na kipindi cha Hard Talk kupitia BBC. VOA Swahili walimhoji na wengine wengi ambao walipata nafasi ya kumhoji. Sasa Lissu anataja sababu za kurejea nchini Tanzania tarehe 7 Septemba. Lissu anatoa sababu mbili kuu za yeye kutumia siku ya Jumamosi ya Septemba 7 mwaka huu kurejea nchini Tanzania baada ya kuwa nje kwa miaka miwili, huku mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe akisema maandalizi hayo yameanza. Lissu ambaye ni mbunge wa Singida Mashariki, vile vile mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, amekuwa nje ya nchi tangu Septemba 7 mwaka 2017 aliposhambuliwa na risasi zaidi ya 30 na watu wasiojulikana akiwa eneo la makazi yake Area D Dodoma, akitokea kuhudhuria mikutano ya bunge. Baada ya kushambuliwa, Lissu alipelekwa hospitalini na pale Dodoma, Nairobi, Kenya, baadaye kule Ubelgiji kama nilivyosema awali. Lissu alitibiwa Nairobi, ilikuwa ni Januari 6 mwaka jana, kisha akahamishiwa nchini Ubelgiji ambako mpaka sasa anapatiwa matibabu. Mwanasiasa huyo alifanyiwa upasuaji zaidi ya mara 20 na wa mwisho ulikuwa ni wa 23 katika hospitali zote za Dodoma, lakini na Ubelgiji ametoa sababu ya kurejea nchini Septemba 7. Madaktari wangu wamenipa ahadi ya kukutana nao Agosti 20 na baada ya hapo nitapata ruhusa. Sasa baada ya hapo nitakuwa nasubiri kuonana nao kila mwaka. Pili, anasema Septemba 7 niliondoka Tanzania nikiwa nusu mfu. Kuna wakati nilitaka nife, hivyo nimeamua Septemba 7 iwe safari yangu ya kurudi Tanzania nikiwa mzima ili kuidhihirisha hayo. Walitaka kuwadhihirishia hao waliotaka kuniua kwamba niko hai. Sababu hizo mbili zinaungwa mkono na Mbowe aliyesema Septemba 7 ni siku muhimu na maalum kwa wapigania demokrasia na haki. Septemba 7 ni siku maalum sana. Ilikuwa pigo kwa demokrasia, uhuru wa wapigania haki na binadamu kwa kushuhudia tukio la mwenzao kushambuliwa hadharani tena mchana kweupe. Ndio sababu Lissu anarejea Septemba 7. Kiongozi huyo wa kambi rasmi ya upinzani bungeni anasema maandalizi yanafanyika ya ujio wake, muda ukifika Watanzania wataelezwa itakuwaje, lakini kwa sasa itoshe kujua tu kuwa Lissu atarudi Septemba 7. Aluta Mughwai, yeye ni kaka wa Tundu Lissu, anasema kama ambavyo Lissu mwenyewe alisema alipona na madaktari wakimruhusu atarejea, tunamsubiri kwa hamu, kwani kama tulivyo tumemisi na Watanzania wote wamemisi, tunamkaribisha sana. Nitarudije, itakuwaje, safari itakuwaje, ni utaratibu ambazo hatuwezi kuziweka wazi kwa sababu muda ukifika Watanzania watajulishwa, anasema Lissu. Baadhi ya wabunge Goodluck Mlinga wa CCM, John Heche Tarime Vijijini Chadema na Livingstone Lisinde Kibajaji wa Mtera wa CCM wanasema wanamsubiri mbunge mwenzao. Katika mazungumzo yake aidha, Tundu Lissu anasema ambaye ni anasema katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Oktoba 2019 atashiriki. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya Tundu Lissu? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.